Habari gani mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama ilivyo kawaida yetu, tunahitaji tukumbushane, lakini pia tunahitaji tufundishane, kwa sababu inawezekana kuna watu ambao wasiofahamu, basi dhamira yetu sisi ni kuwafundisha, na wale ambao wanaojua tunafanya, wanaojua lakini wanasahau, basi tunawakumbusha, na wale ambao wanaojua wanadharau nao tunawakumbusha vile vile, kwa sababu tunahitaji tu tunapata darasa kila siku ili mradi kuweza kukumbushana, kwa sababu siku zote hata kwenye vitabu vitakatifu wanazungumza kwamba kumbushaneni, hakika ya ukumbusho itafaa wenye kuamini. Kwa hiyo na tunazungumzia sisi kuweza kukumbushana. Inawezekana ukawa unajua umechoka kuangalia vipindi vya ukumbusho kama hivi, lakini tunakusihi sana uweze kukumbuka. Ndio maana ukienda msikitini kuna swala karibu ni tano kwa siku, asubuhi, mchana, alasiri, magharibi na usiku, yani karibu ni mara tano. Na hizi muda zote hizi wale wasimamizi wa hizo swala huwa wanatoa makumbusho, kwa sababu wanajua kabisa kwamba mwanadamu sio mkamilifu na mwanadamu ni mtu ambaye mwenye kusahau. Na sisi tunachukua jukumu hili tuweze kukumbushana, kwa sababu tunajua hatuwezi kumzuia mtu kufa. Tunachokifanya tu kwamba tunaziwia, tunamkumbusha mwanadamu ili aweze kupungukiwa na mateso, kwa sababu unapopatwa na changamoto ya maradhi, maana yake kwamba unaingia kwenye mateso, na unapoingia kwenye mateso, maana yake unapunguza kiwango cha uchumi. Sasa sisi dhamira yetu kubwa uweze kuwa na afya njema na vile vile uweze ku stand ule uchumi wako, au tunasema kwamba uweze kuushikilia ule uchumi wako usiyumbe, kwa sababu kama afya yako inakuwa haiko sawa, kila siku utakuwa unahangaika na matumizi ya madawa, kila siku utakuwa unahangaika kwenda kwenye hospitali, kwa sababu muda wote ama tuseme hii movement zote hizi zinakupotezea masaa, zinakupotezea muda, lakini pia zinakupotezea kipato. Sasa na ndio dhamira tumeona kwamba hapana, wacha tukumbushane, tutumie mimea yetu ili mradi tuwe na afya njema, kwa sababu ukiwa na afya njema kila kitu kitakuwa sawa. Utaenda msikitini utafanya ibada vizuri, utaenda kanisani utafanya ibada vizuri, utaenda kwenye kazi utafanya kazi vizuri, utaenda mazoezini utakimbia vizuri, ama utafanya mazoezi vizuri. Hii ndio dhamira yetu kubwa. Sasa hii leo tunataka tuzungumzie afya ya uzazi. Afya ya uzazi ni moja ya changamoto kubwa sana, watu wengi inawasumbua sana, kwa sababu mnapokuwa wawili, maanake tunazungumzia ukiwa mke na mume, unategemea uweze kushiriki tendo la ndoa vizuri, na inapofika hatua huwezi kushiriki tendo vizuri, hauwezi kushiriki tendo la ndoa vizuri, maana yake kwamba unaingiza mgogoro kwenye familia au tunazungumzia kwenye ndoa. Lakini vile vile kama huwezi kushiriki vizuri na umeshaoa, uko muda mrefu uko kwenye mahusiano na haupati kile ambacho kinachohitajika, tunazungumzia haupati mtoto ama tunazungumzia hautungishi mimba. Tunasema kwamba hili ni changamoto, na changamoto hii inaweza ikafika kweli kwa kipindi vichache, unaweza ukapeleka mpira kwa mwanamke ukaona kwamba mwanamke ndio mwenye hizo changamoto, lakini itafika kipindi mwanamke atahangaika, ataenda kwenye vituo vya afya, atapima, ataonekana yuko salama, lakini bado mpira unaweza ukarudi kwako, kumbe na wewe pia unaweza ukawa na changamoto. Sasa tunachotaka tufanyeje? Tunataka kwamba wewe ambaye inawezekana ni baba, wewe ni mume, tunahitaji tukupe ukumbusho haswa kwenye matumizi ya mimea, lakini vile vile tunataka tukupe ukumbusho ni namna gani uweze kutumia nafaka zetu ili mradi kwamba uwe na afya njema. Sasa leo nataka nizungumzie kwamba ni vyema mwanamume yoyote ambaye mwenye umri kuanzia miaka 14 kuendelea mbele itabidi utumie vyakula vingi vya matunda, mboga mboga ambaye zenye asili ya antioxidant, ambaye kazi yake kubwa kubalance oksijeni vizuri kwenye damu, lakini pia kuweza kuratibu madini ya zinki kwenye mwili, kwa sababu madini ya zinki yanahitajika sana, na unapotumia mboga mboga, unapotumia matunda husaidia kuingiza kiwango kikubwa cha madini ya zinki, lakini pia vitamini E, vitamini A na vitamini C. Haya yote ni muhimu sana kwenye mwili wa mwanadamu, kwa sababu tunahitaji damu yako iende kwenye ateri ya kutosha. Damu ikienda kwenye ile mishipa ya ateri ambaye inapeleka kiwango kikubwa cha damu kwenye uume, hii ndio tunahitaji sana, kwa sababu kama haipeleki kiwango cha kutosha kwenye mishipa ya damu, maana yake kwamba hata uume hautokuwa na nguvu, utakuwa legelege. Sasa ukiwa legelege, nguvu ikiwa hafifu, maana yake hauwezi kushiriki vizuri. Sasa kitu gani tunakihitaji? Tunahitaji utumie, tumezungumzia aidha utumie mboga, majani ya mboga mboga haswa ya broccoli, majani lakini vile vile ya spinach, majani tunazungumzia ya mchicha, matembele. Tunataka majani ambayo yenye tunazungumzia yenye asili ya kijani, na hata kama utatengeneza juice, tunazungumzia green juice, itakuwa ni mujarabu sana, kwa sababu itatengeneza kiwango kikubwa ama itaingiza kiwango kikubwa cha antioxidant kwenye mwili, kwenye damu, na hii ndio inahitajika sana. Lakini Kuna mbegu, kuna nafaka. Tumezungumzia pale nyuma nafaka. Nafaka tunahitaji sana, haswa nafaka kama vile mbegu za maboga ambayo ina kiwango kikubwa cha madini ya zinki, lakini vile vile tunahitaji tupate lozi tunda ama zile karanga kubwa, kwa lugha nyingine, kwa lugha ya kisasa inaitwa almond. Almond seed. Hii nazo ni mujarabu sana kwa watu ambao walioingia kwenye mahusiano, wako kwenye ndoa, washafika kwenye umri mkubwa, wakizitumia mara kwa mara husaidia sana kuweza kuboresha afya ya uzazi, kuweza kuboresha afya ya nguvu za kiume. Namna gani utatengeneza? Unatakiwa uchukue mbegu za maboga, unatakiwa uchukue hii almond tuliyozungumzia, lakini pia tunahitaji tupate haswa tukipata hii almond na mbegu za maboga ni mujarabu sana, inatoa msaada mkubwa sana. Sasa namna gani unaweza ukafanya? Ukichukua mbegu za maboga na ukichukua hizi lozi tunda, tunazungumzia hizi almond, zichanganye pamoja, zisage. Usizisage kwa muda mrefu, zitakuwa uji. Zisage tu ambao ukipata unga wake kidogo, ukishapata mlainiko basi unatosha kwa hapo. Tumia kuweka kwenye maji moto, uwe unatumia. Ama unaweza ukazikanga mbegu za maboga, ukachukua zile almond ukawa unatafuna kidogo kidogo kila siku, nayo inatoa msaada mkubwa sana. Lakini ili kuweza kustimulate mwili, damu yako iweze kufanya, wanasemaje, ile circulation blood iweze kufanya kazi vizuri, tumia mbegu za maboga changanya na shimari. Tunazungumzia shimari. Shimari ni aina ya nafaka nyembamba, zinapatikana sana, asili yake ni falme za Kiarabu, lakini zinapatikana kwenye maduka ya madawa ya asili. Kwa hiyo ukipata shimari ukichanganya na tangawizi kavu, unachanganya unasaga pamoja, ukitumia kwenye chai inakuletea matokeo mazuri sana, kwa sababu itafanya damu yako iwe na mzunguko mzuri na itaenda kuondoa mafuta kwenye mishipa ya damu na damu itaflow vizuri kwenda kwenye ume, lakini pia itaongeza kiwango kikubwa cha joto kwenye mwili na itafanya ile homoni zako aina ya testosterone kuongezeka, kiwango chake inakuwa kiko juu kidogo, kwa sababu kawaida inatakiwa iwe 3.3, 3.8 ama iwe 5.9, lakini isiwe 1.2. Hii itakuwa itakuletea shida. Lakini ikiwa 3, 4, 5, 6, 7 inakufanya mwili wako muda wote unakuwa na uwezo wa kuweza kushiriki kwa muda mrefu, lakini pia unakuwa na hamu ya kushiriki lenyewe tendo la ndoa. Kwa hiyo hii nafaka ambayo tumeizungumzia ukiitumia mara kwa mara utaona majibu makubwa, matokeo mazuri sana. Lakini pia ukitumia hii mboga mboga pamoja na matunda utaona maajabu makubwa. Tumezungumzia mboga mboga, matunda tuyazungumza. Matunda ni vizuri sana. Matunda kama utakuwa umetumia matunda ya zaituni. Tunda la zaituni lina umuhimu mkubwa sana kwa sababu ndani yake unapata madini ya zinki ya kutosha. Lakini vile vile inasaidia kuweza kuondoa hata mafuta kwenye mishipa ya damu, maana inaenda kutengeneza mapigo ya moyo kwenda vizuri zaidi, na vile vile inaenda kuongeza nguvu kwa sababu ina kiwango kikubwa cha sukari, ina kiwango kikubwa cha madini cha vitamini A, vitamini E na vitamini D, na inakufanya vile vile kuwa na kuondokana na uchovu, kwa sababu kikubwa zaidi afya ya akili nayo inatakiwa itawale iwe vizuri, kwa sababu hata kama ulikuwa ni mtu ambaye umetumia vitu vingi vingi vilivyokufanya uingie kwenye hizi changamoto, kwa sababu watu wengi ambao wameingia kwenye changamoto ya tatizo la nguvu za kiume ni wale ambao wametumia vyakula ambavyo vyenye mafuta, hasa tunazungumza mafuta ya wanyama, wale ambao wanatumia vinywaji, tunazungumzia vinywaji vikali kama vile pombe, lakini pia wenye asili ya kutumia kama vile tunazungumzia tumbaku, kwa sababu kuna nikotini mle ndani ambaye ni athari kubwa ukitumia inakupata. Ukitumia tumbaku kwa muda mrefu unapata ile kemikali aina ya nikotini inasababisha kwenda kushambulia homoni aina testosterone, lakini pia inasababisha mapigo yako ya moyo kutokwenda vizuri, hatima yake damu kutokwenda ya kutosha kwenye mishipa ya ateri, ambaye mwisho wa siku hata ufahamu wako, hata mishipa ya fahamu nayo inakuwa haiko vizuri sana. Kwa hiyo tunakusihi sana, unaacha kutumia vitu ambavyo tulivyozungumzia ambavyo havifai kuvitumia, na vizuri utumie vitu ambavyo tumezungumzia vinafaa kutumia, ili mradi urudi kwenye hali ambayo inahitajika. Lakini bahati nzuri kwamba sisi kama Mandai Herbal Product tuna huduma ya tiba. Pale kwetu kituoni Mandai Herbal Product tunatoa huduma mbalimbali ya tiba. Kwa mfano, kwa wale ambao wenye changamoto ya tatizo la nguvu za kiume, tunatoa, kuna product ambazo iko vizuri sana. Tunaondoa kabisa hilo tatizo. Kwa sababu gani? Watu wengi wana changamoto mbalimbali. Sasa tuna product ambayo inaondoa kabisa hilo changamoto. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana una changamoto ambayo inakusumbua kwa muda mrefu, tumekupa huduma ya kwanza, tumia.
Na ukiona kwamba unatumia matokeo yake yanakuwa ni madogo sana, nipigie simu. Namba yangu ni 0745 900 600. Hiyo ndio namba yangu, na bahati nzuri inapita kwenye chini ya kioo chako cha screen. Lakini vile vile tunaweza tukakutumia mahala popote ulipo. Kama una changamoto ya tatizo la nguvu za kiume, nipigie, nitakusaidia pale popote ulipo. Either uwe Tanzania ama uwe nje ya Tanzania, tutakutumia kwa sababu tunafanya delivery mahala popote ulipo. Lakini vile vile tunafanya matibabu ya magonjwa mengine mbalimbali. Aidha kwa mfano mwanamke yuko muda mrefu kwenye ndoa, hapati mimba, ana changamoto ya uvimbe kwenye via vya uzazi, homoni zake haziko sawa, tunazo product ambazo zinaweza kubalance homoni zake, lakini pia kuweza kuondoa uvimbe bila upasuaji. Na isitoshe pia tuna product ambazo zinaweza kupevusha mayai yake mwanamke ambaye inawezekana mayai yake yapevuki na kuweza kubalance hormone kama tulivyozungumzia. Lakini vile vile kama una changamoto ya matatizo ya vidonda vya tumbo, una changamoto ya matatizo ya hemorrhoid, tunazungumzia mgolo, ama magonjwa mengine yoyote ambayo unaona yanakusumbua, na hakika kwamba unapowasiliana nasi tutakupa ushirikiano wa kutosha na utaona maajabu makubwa. Lakini vile vile hatuishii hapo. Hata kama una matatizo ya kimaisha, yaani maana yake tunazungumzia unafanya kazi, una documents za kutosha, lakini kazi haipatikani, mambo hayaendi vizuri, mikosi inakuandama, shughuli zako haziendi vizuri. Bahati nzuri tunafanya visomo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto ambazo zinakukabili. Basi na hakika kabisa tosheka na kipindi hiki. Ni mimi mtaalamu wako katika tiba, si mwingine mtaalamu Mandai, anayepatikana maeneo Konga, Mongo la Ndege, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana uko mikoani, nipigie, nitakujibu. Kama una changamoto zozote nitakusaidia. Nikutakie siku njema, lakini nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kukusaidia wewe na mwenzio, ndugu yako, jirani yako, rafiki yako, na hakika hautaweza kujuta. Nikutakie siku njema. Bye bye.